Yanga licha kuwa wanasema hawachezi na ligi ya msimu ujao hawajui watacheza wapi, wameanza kujipanga. Taarifa ambazo mimi ninazo za uhakika kutoka Kongo, wanataka kuibomoa TP Mazembe.
Du.
Wanataka kumsaini Zemanga Soze.
Wewe.
Wameshamtumia mkataba ule wa ile unaita nini, pre-contract.
Du.
Yes. Kijana ameshaipata, yes, fundi ule.
Fundi yule.
Muite le profesa bwana.
Yes, Le profesa, Zemanga Soze kiungo mshambuliaji huyo ambaye ana mkataba wake unafikia tamati pale TP Mazembe.
Ndio.
Kulikuwa na Al Hilali, USM Alger, MC Alger, JS Kabylie, zote zilikuwa zinahitaji saini yake, lakini mwamba amepiga chini, ameona ama amevutiwa kuja kucheza Tanzania msimu ujao. Kwa hiyo mambo yakienda fresh msimu ujao Zemanga Soze anakuwa anacheza namba 8 pale Yanga, alafu nyuma yake Aucho.
Ndio.
Hivi piga hesabu mafundi wawili hao wakikutana pembeni kule, nini kitatokea?
Pacome yuko wapi?
Yaani Zemanga Soze juu yake, Aucho hapa chini.
Asalala.
Wote wana uwezo wa kushambulia, wote wana uwezo wa kukaba. Eh bana, hatuchezi.
Hatuchezi.
Unaikumbuka ile game ya Lubumbashi kule alivyoingia kutokea sabu pale kiungoni katikati, Yanga walipotea wote.
Pakawa patulivu sana kwa Mazembe.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogope Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports Venue mpaka baadaye.
89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi. Tukiwa tunaelekea siku ya baba duniani, mshua
Tumjue kidogo, walau kidogo tu hapo, watu wamfahamu Ali ni mchezaji wa aina gani, maeneo ambayo anacheza na ni mzuri zaidi maeneo gani?
Akitokea yeah, Zemanga Soze ni miongoni mwa wachezaji ambao ni experienced player ambaye anacheza katika kikosi cha TP Englebert Mazembe. Miongoni mwa wachezaji ambaye anacheza kwenye idara ya midfield, ana uwezo wa kucheza kama namba 6, ana uwezo wa kucheza kama namba 8, lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la juu. Na moja kati ya sifa kubwa ambayo yuko nayo Zemanga Soze ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi ni kwenye eneo la kupasia, miongoni mwa wachezaji ambao ni mapasa wazuri. Lakini faida nyingine ambayo yuko nayo ni box to box midfielder, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuitoa timu chini kuipeleka timu juu, lakini pia ku create nafasi kwenye michuano ya CAF Champions League. Pia licha ya kucheza kwenye idara ya midfield aliweza kufunga bao moja kwenye huo mchezo.
Sawa.
Kwamba Young Africans pia washaipelekea ligi ya kuvunjika, nadhani ilikuwa ni ligi ya Muungano miaka ya nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unajua, moja kati ya changamoto kubwa sana kwenye ligi yetu ni kupata taarifa za zamani, kwa kuwa vitu vingi vilikuwa havihifadhiwi, lakini pia teknolojia haikuwa kubwa.
Kabisa.
Lakini kupitia kwa Zakaria Sabit Chumu, afisa habari wa Azam FC, ashaikiri kwamba ligi ishaivurugika. Enzi hizo inaitwa ligi ya Muungano, ligi kutoka timu kutoka bara na timu kutoka visiwani zilikuwa zinakwenda kucheza, hususan zile timu zilizofanya vizuri bara zinakwenda kucheza na timu ambazo zilifanya vizuri visiwani. Lakini Young Africans kwa mujibu wa Zakaria anasema kwamba walienda, ile michuano ilivurugika mara baada ya Young Africans kuamini kwamba matakwa yao ambao walikuwa nayo yalishindwa kutekelezwa. Lakini kwenye hili ambalo nimeliona kwenye hizi barua ambazo wanajibizana, kiukweli mimi binafsi sifurahishwi nacho. Yani kwa hivi vyombo vya, kwa hizi ni taasisi kubwa hapa nyumbani Tanzania. Unapozungumza Young Africans ni miongoni mwa klabu kubwa sana, sio tu Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika, ni miongoni mwa klabu kubwa. 2023 tu hapa wametoka kucheza fainali ya CAF Confederation Cup. Hawa TFF ni miongoni mwa taasisi kubwa sana, ni memba wa FIFA huyu. Ukiangalia pia ni memba wa CAF, na rais wa TFF miongoni mwa watu ambaye anagombea vyeo vikubwa tu kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ni mjumbe wa CAF.
Yes, kwa hiyo unaweza kuona pia hivi ni vitu ambavyo vinakwenda kuchafua zaidi taswira ya soka letu. Mimi binafsi kwenye hizi barua wakati Yanga na TFF wanajibizana, binafsi nimekoshwa sana na barua ya TFF, kwa maana kwamba ni barua ambayo iko clean, yani haina mambo mengi. Wamezungumza, wamesema kwamba wao huwa wanatoa pesa zao kama ambavyo mdhamini anatoa, na mwisho wa siku wametoa pendekezo pale, kama wanahisi kuna changamoto ya aina yoyote, mtu wa fedha wa klabu ya Young Africans aende akahakiki madeni yake. Kwa hiyo nilitegemea Young Africans kabla ya kwenda kujibu hii barua kesho au siku yoyote ambao waliona kabisa kwamba ni muda sahihi, wangeenda TFF kwenda kuhakiki kwa maana kwamba Young Africans ni kweli wanadaiwa au Young Africans hawadaiwi. Kama wanadaiwa, inatakiwa nini kifanyike, namna gani ya kulipa madeni. Kama hawadaiwi, ilikuwa ni issue nyepesi tu.
Bana, sisi tumeenda tulimtuma mtu wetu pale TFF, amekwenda kuhakiki madeni, amekuta kwamba madeni sisi hatudaiwi madeni, lakini pia sisi tunawadai pesa za ubingwa kwenye misimu mitatu.
Ndio.
Wangekuwa wana make sense, lakini kuendelea kurushiana maneno haiishii tu hapa. Hivi ni unajua hivi vitu vinawekwa kwenye mitandao ya kijamii na mitandao ya kijamii inafika mbali zaidi. Jana wewe hapo ulikuwa umeposti, ilikuwa ni Instagram sijui status, ni mwandishi wa Kenya anaona vitu ambavyo vinaendelea Tanzania.
Tena natamani niipitie ile.
Yes, ni vitu ambavyo havina impact kwenye soka letu. Leo hii tunavyozungumza kwamba hii ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Uongo huo.
Hiyo ni uongo. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo vinaweza kwenda kuharibu taswira ya soka letu. Leo hii anafanyiwa CRDB, anafanyiwa mdhamini wa kombe la shirikisho.
Wa kombe la FA. Yes.
Kwa hiyo huyu atakapoona kwamba hivi vitu vinaendelea atajitoa.
Atakimbia.
Kwani kabla ya hapa, kabla ya huyu mdhamini wa ligi kuu, si kulikuwa kuna mdhamini wa simu, naye pia aliondoka katika mazingira haya haya mara baada ya kuona kwamba hakuna taswira njema kwenye soka letu, akaamua kujiondoa. Kule Zanzibar pia na kwenyewe watu walijiondoa, ligi ya Zanzibar leo imefika pale. Mfano mwingine mwepesi unaweza kaa kwenye ligi ya Kenya, japo wao haikuwa kwenye masuala ya vilabu, ilikuwa tu serikali ikaongeza kodi kwenye kampuni za betting. Kampuni za betting zimejitoa. Tumeona leo hii soka la Kenya jinsi ambavyo limeshuka. Leo hii Gor Mahia akija kucheza hapa nyumbani Tanzania, sio timu tishio tena.
Ndio.
AFC Leopards sio tena timu tishio. Wakija kucheza na vilabu vyetu hapa tuoni kama ni kipimo sahihi kwa vilabu vyetu. Haijawa hivi kwa bahati mbaya. Yaani imekuwa hivi kutokana tu na wadhamini kuweza kuondoka. Leo hii hawa wadhamini ambao wanamiminika kwenye ligi yetu, watakapoona kwamba wanakwenda kuchafuka zaidi badala ya kujitangaza, watataka kujiondoa. Na wakishataka kujiondoa, ndipo ambapo tutarudi pale. Klabu imeenda imefichwa guest, wameshindwa kulipia, watu wanaambia bana hamna kuondoka guest. Kwa kipindi timu yangu ya Lipuli walikuwa viongozi wanabaki kama bondi kwenye hoteli. Bana, timu isafiri.
Unasema Lipuli. Timu yako moja inamilikiwa na nani?
Yes.
Sio ilishabakigi kule.
Kwa hiyo yes.
Umekumbuka kipindi kile?
Harmonize ashai kwenda kuwalipia Ndanda Singida.
Ndanda.
Yaani sasa ndo ndiko ambako tunataka twende kurudi. Kama tumeanza tulikuwa tunachokozana taasisi kwa taasisi, taasisi, virabu kwa virabu. Sasa tumetoka kwenye virabu, tumekwenda kwenye wadhamini. Naamini hii vita haitakuwa vita njema tena, haitakuwa vita bora ya kwenda kuipigana. Mwisho wa siku tutarudi kule kule sehemu ambayo tulikuwa tutamani kurudi. Tulikuwa tunatamani ligi yetu iendelee kuvutia wadhamini. Leo hii angalia vilabu vyote ambavyo vinafanya vizuri kwenye ule msimamo.
Ndio.
Simba, Young Africans, Singida ni vilabu ambavyo vina wachezaji wengi wa kigeni. Kumlipia mchezaji mmoja wa kigeni ni milioni 8. Hiyo ni upande wa kibali cha kufanyia kazi, pamoja na ukimlipia vyote kibali cha kufanyia kazi na kibali cha kuishi ni milioni 16 kwa mchezaji mmoja. Na vilabu viko willing kutoa kutokana na wadhamini wapo. Leo hii ukienda Singida wana wadhamini wa kutosha, ukienda Azam wana pesa, lakini pia wana wadhamini wao ambao wapo. Young Africans wana wadhamini, wana wafadhili. Simba pia vivyo hivyo. Lakini kama tutaanza kuwazungumzia vibaya au kuanza kuwa na skendo chafu ambazo zinakwenda kuwagusa wadhamini, tutarudi kule kule ambako tulikuwa. Young Africans miaka ya hivi karibuni tu walikuwa wanapitisha bakuli hapa. Kila mtu alikuwa anajua kwamba wanapitisha bakuli.
Walikuwa ombaomba.
Simba Sports Club kwa kipindi walikuja na program ya kutumia wachezaji vijana, sio kwamba walikuwa wanapenda.
Walikuwa wanaenda kucheza ndondo ili wapate pesa mikoani huko.
Yes. Yeah. Kama unakumbuka pia Simba kwa kipindi walikuwa wanakuja na program ya sera ya vijana. Sio kwamba walikuwa wanatamani kuwa na sera ya vijana, no. Sasa tutafanyaje? Hatuna uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye ni bora kutoka katika mataifa ambayo yameendelea. Basi tutumie hii loophole kuonekana kwamba tunataka tuje na sera ya vijana ili tuonekana kwamba tuna promote soka la vijana, lakini kiukweli fedha zilikuwa zipo kwa kipindi hicho. Leo hiyo vilabu vinakwenda kusign deal ya bilioni 41. Young Africans, Simba na sign watu wa haki ya wale ni watu wa jezi, nadhani udhamini wa jezi bilioni 7 kwa miaka mitatu.
Ndio.
Unaweza kuona kwamba ni kiwango kikubwa sana cha fedha. Huku ambako tunaelekea sio sehemu salama.
Du. Sawa. Bana, leo tumesema sisi.